Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae.
Mbwembwe ambazo zilikuwa zimekumba mikutano ya BBI miezi kadhaa iliyopita huenda ziliondoka, lakini kinara wa chama cha ODM Raila Odinga asema zitarejea tena kwa mpigo.
Sisi tulisema ati hakuna mtu ambaye anaweza kusimamisha reggae. Nobody can stop reggae. Na reggae haijastopishwa. Maana yake hii COVID sio mtu. Hii COVID sio mtu. Sisi reggae imeenda kwa half time. Kipindi cha mapumziko katika mpira. Wale wachezaji wanapata mapumziko kidogo na watarudi kwa uwanjani.
Odinga asema kuwa mabadiliko ya kikatiba kupitia kamati ya BBI yataendelea, kwani kuwepo kwa ugonjwa wa korona kumetoa hata nafasi zaidi ya Wakenya kuungana kupitia mamkoano ya Rais na Odinga.
Mimi sijasema nataka kuwania urais mwaka wa 2022. Na mimi na Uhuru tumesema tunataka kufanya suluhisho yale yaliyopita, mambo ambayo tumepata pale ambayo ilileta shida. Tumesema tunataka kusafisha yale yote ili mambo yawe sawa sawa.
Matamshi yake yakidhihirisha kuwepo mipango kabambe inayoendelea kuhusiana na mageuzi haya ya kikatiba yakijiri wakati ambapo mswada umechapishwa kwenye gazeti la kiserikali kuhusiana na jinsi zoezi la kura ya maoni itakavyoendeshwa. Mswada huo uliochapishwa na kamati ya uratibu wa katiba inayoongozwa na mbunge Jeremiah Kioni umetoa mwelekeo na sheria ya kura ya maoni.
Zingine zinataka hatua ya kiserikali, yani executive action. Zingine zinahitaji sheria, zingine zibunwe au zibadilishwe katika bunge, yani legal legislative action. Alafu ya tatu zile ambazo zilikuwa zinataka mabadiliko ya kikatiba. Yale yote sasa nawekwa pamoja. Alafu tukifungua tu reggae ikirudi, ile ripoti italetwa. Alafu Wakenya wataangalia na wataendelea kuyatekeleza.
Wakati hayo yakijiri, Odinga amefutilia mbali tuhuma kwamba kuna njama ya nasaba za utawala kuendelea kushikilia nafasi za uongozi.
Hayo ni porojo. Na vile mimi nilisema katika mazishi ya Mzee Moi huko, nilisema hii mambo ya dynasties inamaanisha ufalme. Lakini mimi sidhani kama tumekuwa na ufalme hapa. Ufalme ni wale ambaye mtu anarithi utawala kutoka kwa baba yake.
Matamshi ya Odinga kuhusiana na kura ya maoni na mikutano ya BBI imeungwa mkono na viongozi mbalimbali.
BBI ilikuwa ndio agenda ile bora sana katika nchi ya Kenya. Na kwa hivyo tunagoja BBI na referendum zitarudi. Na hii ndio itasaidia.
Kuhusiana na matumizi ya fedha kwenye janga la corona, kinara huyo amepuuzilia mbali kwamba kuna fedha zilizofujwa.
Baada ya kujafanyika ukaguzi, audit ya kutosha, hii tuhuma ambayo inatoka kwa magazeti, oh, pesa hizi zimepotea, hizi zimepotea, ni nani ambaye amefanya ukaguzi ikatoa thibitisho?
Daniel Kariuki, K24, saa 1.